Ambapo nasikia nikiangalia rununu ama TV naona watu saa hii hata ukiweka biashara yako kidogo, mtu anakuja na panga, mtu anakuja na bunduki, mtu anataka kukunyang'anya hiyo stoki yako, kesho urudi kwa nyumba. Mimi naomba hii serikali ya Honorable William Ruto, na kuomba ndugu yangu, hebu utulinde, linda wa Kenya. Tuliona hii mambo Mombasa jana, tena tukaona hapa tu karibu hapa Nairobi. Sasa mwizi ako na bunduki, huyo mwizi ametoa bunduki wapi? Naomba serikali, hebu utusaidie, saidia wananchi. Sahii maisha yetu hatujui sasa, kwa sababu wamepita panga hata na mawe. Sahii ni ile bambu kwenu bunduki, na ile bunduki unasikia tu twa huku imeenda. Serikali, mimi hata naogopa kufungua biashara. Nitafungua namna gani? Maybe nauza tu salad mbili na njugu, mtu anakuja na bunduki kuchukua hiyo stoki yangu yote. Sasa mimi naomba serikali kuu, hebu angalia vile unaweza panga vile wananchi wanaweza ishi na amani. Hatuwezi kuwa tuende kwa siasa ya 2027 na huyu mwananchi ndio anaumia. Hawezi funga duka yake saa 4, na unajua hapa Kenya usiku ndio watu wanafanya kazi kabisa. Sasa serikali naomba kwa hiyo jambo, hebu ongea nao maaskari. Unapata mchana askari anakaa mahali analala, usiku hafanyi kazi, wezi wanatukimbiza mbio kweli kweli. Mimi nakuomba Bwana Rais, tunajua unatangaza bottom up, umepea mtu ama umepea mtu nyota, unasema nyota ni ya biashara. Mtu amechukua nyota ameenda kufungua biashara yake, alafu mwizi anakuja na bunduki anachukua hiyo pesa ya nyota yote. Huyu mtu bado amerudi kwa shida, Mr. President. Sasa mimi nakuomba maisha yetu, hebu tuangalilie bwana. Mimi nakuomba sana, angalia hiyo maneno, idara ya polisi, angalia wezi wamekuja wananyang'anya watu vitu. Mr. Speaker, nikienda kwa hii mada hii ya ODM A na ODM B, hiyo ndio nataka niongelee tu kidogo. Saa hii kuna ODM A kulinda ground. Mr. Speaker, ODM B linda wananchi. Sasa kulinda wananchi hii ndio iko na nguvu, kwa sababu ground Raila Amolo Odinga alishalinda. Wenye wamesimama hapa wote, naona tu watu wawili ndio watu wa DSP, DAP, wengine ni wa ODM, watu wote wawili tu ndio wa ile chama ya kutoka hapa. Raila aliwacha kama party ya ODM alishaunda. Sasa mwenye anazunguka ati ya linda ground, ground gani? Ground gani yenye unataka kulinda? Sasa hii wangetengeneza linda mwananchi, tusiuawe ovyo ovyo. Hiyo ndio kulinda mwananchi. Sasa mimi nawaambia, mimi leo mliona Busia, hiyo ndio linda mwananchi. Mwananchi atalindwa aje? Atalindwa aje? Analindwa aje? Analindwa na pesa, analindwa na biashara. Wacha niendelee. Abro goi. Mr. Speaker, leo kila mtu ameona Busia, yani walisikia tu fununu, wakaona magari wanaenda Busia. Sasa wananchi wamejitokelezea mpaka nashangaa. Sasa Mr. Speaker, naomba hii nitaenda kwa huyu ndugu wetu ambapo anaitwa party leader. Bwana Oburu, umeona na macho, umeona na macho leo, na sisi tunakuambiaga kila siku, ita watu wote wakae chini, ita watu wote. Kuna wengine hapo ODM wataki wenzao, walishaisha ladha, sasa wataki wenzao, ndio maana wanasukuma wakina Sifuna, wanasukuma wakina Osotsi, wanasukuma wakina Babu na Orengo. Na wakitoka nje, my brother, hey, ODM itakuwa ngapi? ODM ya A na ya B, Mr. Speaker. Sasa mimi naomba Bwana Oburu, bado haijaenda sana, ita watu waongee, watengeneze party, utoe hiyo ya ground, uweke ya linda mwananchi, mwananchi asiuawe fuafua. Mr. Speaker.
Bwana hicho nikija. Wacha nimalizie. Mr. Speaker, mimi naomba Wakenya, mimi naomba kila mtu, mtu asikudanganye my brother, mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Saa hii wachache wanaimba tu tamu, hatujakataa, imba tu, lakini usilie hapa mbele ati unakuja kulia na sisi. Sisi tumezoea kulia. Na mimi naomba Mr. Speaker, sisi kama watu wa ODM tunazoea kuchukua namba mbili. Namba moja anashinda anakuwa president, sisi tunamfuata. Hata raundi hii naomba Oburu, bwana, toa candidate. Kama wewe huwezi kukaa hapa, weka mwenye anaweza afuatane na Ruto. Ruto achukue na huyo jamaa kuwe namba ngapi, na tukae chini tutengeneze serikali. Asante.
Adhiambo. We want justice for Cheryl Adhiambo. Polisi mwenye aliua Cheryl Adhiambo, we want justice. We want justice. Polisi mwenye aliua Cheryl Adhiambo tunakujua. Anatoka katika police station ya Huruma. Aliua Cheryl na Cheryl alikuwa anafanya tu biashara yake. Kiamaiko, Mathare. Cheryl alikuwa anauza tu samaki. Alikuwa anafanya tu biashara yake. Akauliwa na mapolisi. Na huyo polisi tunamjua, residents wanamjua, anajulikana kama Abdul. Na OCS wa Huruma anamficha. Already saa hii tumeenda kwa police station na amefichwa. OCS wa Huruma anazuia mapolisi, anazuia maactivist na mareporters kuingia katika eneo, katika police station. So Kipchumba Murkomen, na kupea ultimatum ya 7 days. Kama huwezi tupea huyo polisi mwenye aliua Cheryl Adhiambo, tafadhali Kipchumba Murkomen, toka kwa hiyo ofisi na uende. Toka kwa hiyo ofisi na uende. Hatukusign broad-based government Wajaluo wakufe. Kama ni hivi Ruto atakuwa one term, tutatoka kwa two term tuende kwa Ruto kuwe one term. Hatukusign Wajaluo wakufe kwa hii serikali. We did not sign Wajaluo wakufe kwa hii serikali. Hatukukufa, hatukusign Wajaluo wauliwe. Pia hatutakubali. So Kipchumba Murkomen na PS Raymond Omolo. Kipchumba Murkomen na PS Raymond Omolo. Na wapea onyo, na wapea onyo kutoka hapa Jacaranda. Na wapea order. Na wapea onyo. Tafadhali. Tafadhali. Huyo polisi anajulikana kama Abdul. And I'm serious with this matter. Najua kenye nasema. Wewe hujui uchungu ya kupoteza mtoto. Hujui uchungu ya kupoteza jirani yako. Naongea from my heart, najua kenye nasema. Si jokes hapa, sijakuja hapa kucheka na mtu. Najua kenye nasema. Simu nililia saa 11 asubuhi. Ha? Sasa Kipchumba Murkomen, huyo polisi anajulikana kama Abdul. Na tumeenda mpaka Huruma Police Station. Ma OCS wanazuia hadi ma activist kuingia ndani ya Huruma Police Station. Sasa huyo polisi anajulikana kama Abdul, ashikwe na awekwe ndani. Hatukusign broad-based government tukufe. Pia hatutakubali, la sivyo Ruto utakuwa one term. Kama Cheryl Adhiambo hawezi pata justice, Ruto utakuwa one term. Pia hatutakubali. Hatukusign broad-based government tukufe. Alikuwa anauza tu samaki, alikuwa anafanya tu biashara yake. Hakukosea mtu. Hakuna mtu alikosea, alikuwa anauza tu biashara yake. Na mamake alikuwa amepeleka mtoto mwingine, sister yake campus Maseno. Alikuwa amepeleka sister yake, young sister, campus Maseno. Anapigiwa simu mtoto wake ameshutiwa, mtoto wake amekufa. Juu ya nini? Ameshutiwa na serikali. For what reason? So Kipchumba Murkomen, nataka nikupee onyo kutoka hapa Jacaranda. Tafadhali, we want justice for Cheryl Adhiambo. Without that, Ruto utakuwa one term president. Na hiyo mimi nakupea, na ukitaka kuja kunishika ukuje unishike. Nishasema ukuwe one term without justice for Beryl, for Cheryl Adhiambo. Nikienda kwa mambo ya ODM, nilisikia Oburu Odinga akisema
Nimesikia huyu jamaa anasema,
Si jamaa member, tumia lugha mzuri.
nimesikia huyu member anasema ati polisi anaua Cheryl Adhiambo. Nataka niulize swali moja kwa huyu jamaa. Sasa ushaenda kwa DCI kuandika statement ama hujawahi?
Nikiingia kwa mambo ya ODM, nilisikia Bwana Oburu Odinga akisema ati hataki mambo ya deputy president, hataki mambo ya sijui ma CS manini, hataki cheo mingi. So mimi Oburu, mimi nataka nikwambie leo, wewe na President William Ruto, President William Ruto, sisi Wajaluo we are not cheap. Sisi Wajaluo, sisi si majoy riders. Hatuwezi kusupport blindly William Ruto. Sisi Wajaluo hatuwezi kusupport blindly. Kama huwezi tupea deputy president William Ruto, tutakuacha. Na William Ruto, you must assure us that John Mbadi is going to retain that position as a finance minister. Bila hiyo hatuna kusupport. William Ruto, lazima utuambie that Opiyo Wandayi anaenda kuretain hiyo position kama CS wa energy. Bila hiyo hatutakusupport. William Ruto, lazima utuambie Dorcas Oduor anaenda kuretain hiyo position kama Attorney General. Bila hiyo hatutakubali, hatutakusupport. So William Ruto, sisi Wajaluo tumesacrifice a lot for this country. So imefika time sisi kama Wajaluo lazima tupewe reward. Lazima serikali tupe reward. Na William Ruto 2027 lazima upe Mjaluo cheo cha deputy president. Bila hiyo Wajaluo watakupigia kura na I'm sure. Hiyo ndio kenye Wajaluo wamekutega nayo. Hiyo ndio kenye Wajaluo wamekutega nayo. Kama huwezi pea Wajaluo deputy president, Wajaluo hawatakusupport. Better urudi kwa wale wa Munyoro wale wanakusupport. Asante sana.
Mguu yangu ya left ni Okiya Omtatah, mguu yangu ya right ni Babu Owino for Governor 2027 Nairobi County. Na nitaanza kwa mada.
Tena ni
Nitaanza kwa mada, Mr. Speaker. ODM one term na azikwa. Sisi tuna concentrate. Sisi wa Kenya saizi tuna concentrate na mambo ya Wakenya. Tuna concentrate na mambo ambayo itasaidia Mkenya wa kawaida. Tuna concentrate na mambo ya kupeleka Ruto Sugoi. Na Ruto, I want to congratulate you. Ninaona umeanza kutengeneza barabara ya kwenda Sugoi. Mimi hiyo kelele itakuwa na kazi rahisi kuweka wewe kwa basi, kuweka familia yako kwa basi, kupeleka wewe Sugoi. Asante sana. Lakini hakikisha unaweka mahospitali hapo kando kando, kwa sababu ile depression utakuwa unapitia itakuwa mingi sana. Wewe unagonjeka, mimi napeleka hospitali. Unakohoa, napeleka hospitali huko huko Sugoi. Kwa mada ya pili, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunaona mambo ya insecurity. Kuna ndugu yangu hapa ameongea vizuri sana. Anasema haelewi kwani Murkomen na Sudi akili yao inafanana ama juu Murkomen na Sudi ni kama nafikiria the same. Na Sudi ni mtu wa class 3. So Murkomen, tunaanza ku question masomo yako. Murkomen, tuna question masomo yako kwa sababu we mwenyewe unasema ulisomea law. We unafaa ukuwe kwa court. Inafaa ukuwe kwa court, lakini ati wewe ndio unasimamia mambo ya security. Vijana huko Mombasa wanaumizwa, wanaumia. We ile mambo unaangalia tu ni mambo ya Samburu, mambo ya huko Wakale, mifugo zimeibiwa ama zijaibiwa, mbona zijaibiwa, haya muibe. Hizo tu ndio mambo mnaangalia. Tafadhali, tafadhali Murkomen, ukiangalia kama mifugo inaibiwa ama ibiwi, anza kuangalia hawa Wakikuyu ambao wanauza dawa ya mende, dawa ya panya wanauza. Tafadhali, watu wanaoibia biashara. Unaona Gachagua ambaye alikuwa anawatetea walitolewa. Wameweka Kindiki. Na Kindiki mwenyewe wanasema ni mtoto ya pasta. Kindiki mwenyewe ni Meru, si Mkikuyu. So Wakikuyu wanaumia. Licha ya kuwa wanapiga kelele ati tutam tutam tutam, Kikuyu wanateseka. Tafadhali Murkomen, huko Huruma, huko Mathare, ile mauaji ambayo ilifanyika, you must be questionable, na tunakupatia 24 hours. Ikifika kesho kama saizi na nisisikie kitu kutoka kwako, mimi hiyo kelele nitaenda kwa ofisi yako niombe notice ya kufanya maandamano. Mimi peke yangu nitaenda hapo Tao nifanye maandamano na biashara zote Kenya mzima zitafungwa. I will paralyze everything to make sure that I do my demonstration peacefully ili nitetee wa Kenya. Mimi kama msimamizi wa Okiya Omtatah Kenya mzima. Na tukiendelea, Mr. Speaker, niko na wimbo kwa Ruto, naweza muimbia? Mr. Speaker, mimi nimetungia William Ruto wimbo. Na ninaomba niimbie William Ruto. Wewe Ruto we, Ukianguka utafanyaje? Wewe Ruto we, ukianguka utafanyaje? Wewe Ruto wewe, ukianguka utafanyaje? Wewe Ruto we, ukianguka utafanyaje? Mimi niko na kura yangu, ni nani asiyenijua? 27 ikifika, Ruto tunakupeleka Sugoi, tunaweka Omtatah kama rais wa taifa. Spika, asante sana, mimi nashukuru. Seneta Okelele.
Haya, wacha nipe mgeni mmoja amekuja hapa aongeange kila siku.
Waluya mirembe, mirembe swa, mirembe te. Wakale na Wajaluo ninawapenda. Sasa nimeanza kuwasalimia, lakini kwa Wakenya wote nawasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Kwa jina najulikana kama Dennis Kipkorir, natoka upande wa kwa huyo jamaa anasema hapa Sugoi, Sugoi hapa hivi upande wa nyumbani pale. Mimi napenda kuambia Wakenya, siasa vile mlikuwa mnaelezwa kabisa na mada, usiweke kwa roho. Tunaelewana? Huyu jamaa anasimama hapa anatuambia jina yake ya kwanza ni Babu Owino, ya pili Omtatah. Na anasema ODM ni biashara, si ni ukweli? Kama ODM si biashara, mbona anaanza kusema huku mguu yake moja ni Omtatah, moja na represent Owino, so that apate kakitu, si ni ukweli? So tunataka tufanye hivi. I'm standing here to talk all about ODM A yenye mnaita A na B. Hii yote A na B is all about ODM, si ni ukweli? Niliona juzi wakati ambapo Kennedy Songa Songa alikuwa anasema ya kwamba Raila bila alikufa alizikwa na ODM. Hiyo si ukweli. ODM ni wananchi, si ni ukweli? Na nyinyi wenye mko hapa hivi ndio mna represent ODM. Chochote kenye mnasema wale ni viongozi tu, lakini kenye mnataka wao watawafanyia. Kitu cha kwanza mimi nataka kuambia Wajaluo, ODM si chama yenu peke yake, ni chama ya Wanakenya wote. Mimi hapa ni Mkale, lakini mkiona juzi Salah Okech alikuwa amevaa, watu wenye walikuwa pale katika hiyo sherehe juu walikuwa wamevaa picha yenye ilikuwa pale kwa ile lembo, ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Raila? Ilikuwa ya nani? Ruto. Sasa inamaanisha ODM si ya Wajaluo, ni ya Wakenya wote, si ni ukweli? So mimi nilikuwa navotia Raila Amolo Odinga. I have to say the truth, si ni ukweli? From my high school, wakati ambapo nilishika ID yangu ya kwanza, nilipigia Raila Amolo Odinga. Am I a Luo? I'm not a Luo, but I vote for Raila. Kwa nini nilipigia Raila? Hauna evidence. Wanasema siri ya kura, unapopiga kura ni siri yako, si ni ukweli? Evidence iko kwa roho yangu. Tunaelewana? Ya kwamba nilipenda Raila kulingana na sera zake. Alikuwa penye amesema anatupeleka wapi, si ni ukweli? Raila anasema anatupeleka Canada. Leo Ruto wetu anatupeleka wapi?
Singapore.
Na Wajaluo mtaki kwenda Singapore, mnasema mnataka kwanza tupite tu Singapore alafu tuende tena wapi? Canaan. Waache mambo yenu bwana. Canaan ni nchi ambayo imedevelop, is a developed country whereby tumesema Singapore is a developed country whereby we can develop Kenya to becoming like Singapore. So Oburu Odinga anaposhikana na Ruto anakuja tu kuendeleza manifesto ambaye Raila Amolo Odinga alikuwa anajaribu kufanya na William Arap Ruto. Nao mimi ninapomaliza nataka niseme hivi. Wakenya wenzangu, ODM is just a party. But wewe mwenyewe ndio unajua ni nini unataka katika maisha ya Wakenya sasa, kwa hii serikali yetu ya Kenya. Unataka Kenya tuipeleke wapi? Kama unataka mabadiliko Kenya, usiangalie serikali itakufanyia nini. Speaker hapa amejaribu kuongea kuhusu handout. Upewe kitu kidogo ndio ufanye nini? Jamaa yangu hapa hivi amekuja amekashirika kuhusu Wakale. Usikashirike ati oh, Ruto asipofanya hiyo atakuwa one term. It's not all about Ruto. It's all about wewe kama Mkenya vijana, mnataka hii Kenya iende wapi? Tunaelewana? Sasa hii 1 million yenye speaker amekuwa akisema hapa, kitu chochote kikuja hapa kwa bunge, watu wamejaa hapa hivi kusudi chochote kitokea wanasema wanajua speaker, wanajua nani, wanajua Mr. President. Sio hivyo. Wewe kama unafanya mjengo, fanya ukijua hii ndio kazi yangu inanilisha mimi na watoto wangu. Kesho napopata shida, hii kidogo ambayo nimesave ndio itaniokolea. Usiangalie serikali itakuja kukusaidia. Sasa hivi wametoa hapa namba ya shilingi 6,000. Mnataka kuniambia tukishikana hapa hivi 6,000 zitatoka hapa sasa? Hata ikianza na mimi. Tuanze kuambiana ukweli. 6,000 hizi kutoka sasa hivi jamaa huyu. Sitatoka. Lakini sasa tunataka tungoje kiongozi akuja tutolee 6,000 na mwenzetu anaumia.
Anzisha, anzisha.
Mimi naweza anzisha. Halo.
Halo? Tuanze hii kitu.
Kofia, kofia ndio hii.
Haya, mimi naanza na 1000. We are so serious about this. 1000. Tunatoka na pesa.
Anatupa na M-Pesa.
Unajua siwezi anza na mkose kumaliza. Nataka tuanze na tumalize. 6,000 iende wapi? Hospitali. Weka hapa. Weka hapa. Tuko na 1,200. Tuendelee. Lazima tufanye kitu kwa vitendo, si ni kweli? Ndugu yangu, hatuko hapa joke. Tunaelewana?
Masai toka hapo.
Hatuko hapa hivi joke. Mwenye anachukua hii pesa kupeleka, ninatoa 1,000 yangu, tunapatia kwa M-Pesa, inaenda mbele yenu hapa. Tunaelewana? Haya, hii ni shilingi 200. Nani hapa hivi? Ama weke hiyo namba tena.
Ile mtu akona kidogo kidogo haraka haraka tukimaliza.
Tuweke hiyo kitu bwana, pesa.
Nataka tu nipe dakika moja asalimie nyinyi naongee kidogo alafu niwachie nimalizie haraka haraka.
Sawa sawa.
Order please.
Wanabunge oye! Wanabunge power! Vijana ria! Wazee. Thank you Mr. Speaker. Mimi naitwa David Tono Muse, Rais wa Bunge la Mwananchi la Mlolongo.
Karibu, karibu, karibu.
Langu sina mambo mengi sana, taongea tu kwa mambo machache. Mwanzo ni vizuri saizi mahali tumefikia kama taifa, ni vizuri tuongee kwa lugha ya mwananchi wa kawaida, tuache kudanganyana. Nimekaa nimesikiza watu wakizungumza hapa, hakuna mtu hawezi danganya. Ukipata mama akikwambia SHA haifanyi, usifikirie mama anadanganya, huyo mama anaongea ukweli. Jambo la pili, wacha niongelee kwa mambo ya ODM. ODM kwa kusema ukweli imeharibiwa na imeharibiwa na Rais William Samoei Ruto.
Kabisa. Kabisa. One time siku zombo.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Mbona yeye rais asistruggle kusimamisha chama yake ya UDA? Kwa sababu gani?
Kabisa.
Anajua saa hizi wheelbarrow haiwezi ingia mahali popote.
Kabisa.
Akiingia mamlakani, aliingia mamlakani kwa slogan ya hustler, wheelbarrow, sijui nini, mama mboga, mtu ya bodaboda. Lakini saa hizi mtu wa bodaboda nikiuliza hapa, mwenye ashawahi kuwa waziri, mwenye amechaguliwa kwa position yote kwa hii government ainue mkono.
Hakuna, wote ni mabilionea.
Ndio mimi mtu wa bodaboda.
Wewe ni waziri.
Hapana.
Nikimalizia, naomba Wakenya tafadhali, kila mahali huko na ukifikiwa na hii sauti,
Yes.
2027 ni mwaka kesho. Tafadhali tukienda kupiga kura, the good thing around 80% ya polling stations zetu hapa Kenya inafanyika kwa mashule zetu. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Sasa.
Nataka tujitume. Hii mambo ya kutembea na panga, unangoja mtu ametoka kutafuta pesa yake kidogo, baba ameenda kutafuta, unamuibia. Kwanza unamuibia na hasira. Kwanza ishindwe. Haya, ajenda ya pili. Wale wenye wanasema ODM wako kando, wengine wako huku. Sisi tunajua Oburu Odinga. Sisi viongozi wa wenye wako kwa ODM, kama unajua uko side ya Oburu Odinga tutakusupport 100%. Usikuja hapo useme ati yo baba hakuwa anasema sijui hivi na hivi na hivi. Sasa hivi tuko kwa serikali. Unaona? Nataka kwanza kusupport President William Ruto. Amefanya maendeleo, wewe kama huoni maendeleo yenye amefanya, katengeneze Kenya yako. Unaona? Ukiona fulani ni mbaya kwako, eh? Unasema Ruto ni mbaya, uko wapi? Ni nani anakuongoza? Si ni Ruto? Eh? Sasa usiseme ati oh, mimi oh, Ruto ni mbaya, oh, na fulani ni mbaya. Wengine wamekuja hapa nasikia sijui Murkomen amefanya hivi. Murkomen yeye anafaa aletewe kesi ndiye apeleke mbele. Unaona? Sasa ya mwisho kama unaona serikali ni mbaya, chukua kura.
Ndugu yangu, usiongee mada tu, ongea tu mada.
Kura yako ndio itasema ukweli ama namna gani?
Itajikwata kwa mada.
Kura yako ndio itasema ukweli. Eh? Tujitume. Ukiona fulani ni mbaya, kura yako. Haya, wale wenye wanatoka Njiru Ward, nataka kusema ya kwamba kuna MCA pale anaitwa Mike Jakericho anasimama na ODM na tutamsupport pale Njiru.
Wewe unauza watu ama unaongea mada? Hapana. We.
Vijana power.
Ongea mada, acha kuuza watu hapa.
Order.
Sisi hatu.
Bwana Spika, polisi wameongeza ufisadi. Mapolisi ndio wanafanya insecurity inaendelea hapa Kenya. Bwana Spika, polisi wamegraduate hata badala ya kuchukua zile finje zao, saa hizi wanakuambia weka kwa M-Pesa yao. Bwana Spika, hii ni makosa. Kazi ya polisi ni kulinda wananchi. Na Bwana Spika, hao polisi ukumbuke, hawajawahi kumpa rais support. Polisi wa Kenya tunaomba tafadhali, mnalipa mishahara na wananchi wa Kenya na mfanye kazi. Bwana Spika, nikirudi kwa mada ya ODM, Nataka kusema hivi, kama kuna mwananchi hapa Jacaranda na anasema ya kwamba ODM iende irudi kwa Mount Kenya, Bwana Spika anakosea, kwa sababu tunajua vizuri party leader wa ODM ni Oburu Odinga. Correct. Na Oburu Odinga amesema anatupeleka Canaan. Raila alitufikisha mahali, sasa imebaki tufike Canaan. Na Oburu Odinga amesema tunapitia Singapore, tuende wapi? Twende Canaan.
Kanana amekufa bwana.
Bwana Spika, sikiliza vizuri. William Ruto alikuwa kwa ODM. William Ruto alikuwa kwa ODM. Na William Ruto amesema ako tayari kufanya kazi na ODM. Na Bwana Spika, sisi tukiwa ndani ya serikali saa hizi hatuwezi toka kwa serikali tuende kwa maandamano, hiyo msahau kabisa. Watu wa Mount Kenya tunataka kusema hivi, tumekuwa kwa opposition 20 good years baada ya Moi. Sasa saa hizi nyinyi mkuwe tayari kuwa kwa opposition for 50 years. Baada ya William Ruto, tutahakikisha ule atachukua serikali atatoka kwa ODM. Bwana Spika, hayo ndio maoni yangu. Asanteni sana.
Gender.
Amenipigia simu saa hii venye tunaongea hivi. Ameniambia alikuwa na nilikuwa nimeambia Sifuna, ukiona tu watu wameanza kuleta shida, tuite comrades wa one time tutoke Nairobi mbio mpaka huko. Lakini amenipigia simu akasema kila kitu safi, Na function imeenda safi. Vijana, New Blood inachapa show huko Busia safi. Na ndio maana niliwaambia ODM inataka fresh blood. Vijana huko sahii wanalipua sherehe. Hatutaki wazee wenye wanafika, wangefika huko sahii wangekuwa wameanza kusinzia. Hatutaki. Tunataka vijana wenye wanapiga show kama kina Babu. Sahii watu wako sawa. Kina Osotsi wako huko, kina Hamisi wako huko. Vijana wako sawa. Unaona sahii hakuna kinasonga hapa. Imagine vijana saizi mjitokeze. Niliwauliza nyi vijana mnatoka hapa mnafuata mzee. Wewe mzee unafuata mzee weite something. Na wewe ni kijana. Huyo mzee atakupeleka wapi? Eti mzee anakuambia inafaa tupite Kanani ndo tufike Singapore. Mtafika lini? Hiyo mzee atakufikisha lini Singapore? Na yeye amebaki, imagine amefika labda 82 na anakuambia eti lazima tupite Canaan ndio tufike Singapore. Utafika lini hiyo Canaan ndio ufike Singapore? My friend, acha kudanganyana. Mtu kama Babu akikwambia tunapita Canaan tufike Singapore, utaelewa sababu bado ni kijana, ako mtu wa 32 38. Lakini mtu, my friend, mimi nataka kuambia hivi, ODM inataka fresh blood. Na niliwaambia vizuri sana, kama Oburu anataka vizuri tumfuate. Asikiza hao vijana. Aangalie rally saa hii venye iko na asikiza hao vijana na aite vijana akae nao chini. Awaulize ni nini mnataka. Kama wanataka kurun ODM waachie ODM warun, yeye akuwe kama advisor. Hivyo tu. Lakini kama ni hivi, tutahama wote tuende ODMP. Oh, si DCP, ODMP ambaye ni Babu Owino, Edwin Sifuna na kina Osotsi na kina Winnie. Sisi tutatembea na hiyo group. Mr. Speaker, naenda kwa hii mada ingine. Hakuna venye mnaweza tudanganya eti askari hawezi jua au maafisa wa polisi hawezi jua eti mtu mwingine ako na we AK47, nani anaweza tembea nayo tu hivyo rahisi rahisi? Na hairuhusiwi mtu yoyote. Askari wenyewe ndio wamekuwa wafisadi Kenya kwanza. Au wenyewe ndio wakora, ndio sisi tufuate. Hakuna venye askari anaweza nipata na bagi alafu aniambie leta kitu kidogo. Huyo bado wewe na huyo askari nyi wote ni wafisadi. Siku ile niliona kwa ile maandamano nini kasia ya Gachagua ilikuwa Nyeri. Jamaa amesimama na AK47. Jamaa ameonekana na hiyo AK47. Hiyo kitu haijafuatiliwa mpaka leo. Sasa hivi mnaanza kutuambia sijui nini. Nyinyi wenyewe watu wa serikali ndio mnatuma goon iende ifuruge mahali. Mtu kama Ong'ondo Were alipigwa pale town. Alafu mnarudi kutuambia eti Ong'ondo Were alijipiga marisasi. Mtu kama Natembeya alifahamiwa huku Kabuchai. Mnatuambia eti Natembeya alijipangia hiyo matia gas na marisasi. Nyinyi wenyewe watu viongozi wa government ya Rais Ruto, Murkomen na Kanja, mahali muko, ongelesheni hao watu wenu na muanze kutembea one by one mpaka mahali hao watu wako. Huku chini wananchi wanaumia sababu ya hao watu. Mwezi tuambie vitu kama hizi eti mtu ametembea na AK47 ametoa wapi? So mimi nataka kuambia hivi, kama hii Kenya mnataka ukweli tuende mbele. Kitu kama kwanza kitu inaitwa tribalism Kenya haitawahi isha. Tribalism Kenya haitawahi isha. Kila mtu atacheza kwao. Hakuna venye tutasema eti tribalism iishe na hatujawahi ona hata Wakale wakisimama hapa. Hakuna Mkale ashaisimama hapa akaongea.
Hawezi kuja kwa bunge,
Hata hawezi kuja kwa bunge. Na mtu anatoka from nowhere anasimama hapa eti Ruto two term. Ruto two term, na hata wewe mwenyewe hujaiona mtu anasifia Ruto eti kabila yake. Mimi afadhali nifuata watu wangu ambao ni Waluhya, story ishe.
na Wajaluo wachache.
Na naambia hivi 2027 gavana ni James Gakuya. Asanteni sana.
Macomrades wasikubali kutumika vibaya. But the main thing yenye imefanya nikuje hapa, I would like to thank the main thing chenye imefanya nikuje hapa, I would like to thank Salah. Kuna wakati nilikuwa nimekwama OC na sikuwa na otherwise, Salah alinisaidia. Lakini ningependa kusema kenye ilifanyika KICC si kuzuri. Hamunisikii?
Endelea tu.
Ongea na sauti.
Hiyo ndio sauti yangu, sina hiyo sauti.
Sawa.
So ningependa kusema kenye ilifanyika KICC haikuwa kuzuri. Comrades, msikubali kutumiwa vibaya. Hii iende Salah direct. Ya kwanza alinisaidia mtoto wangu anaitwa Salah Junior.
Sala Junior.
Salah Junior.
Ba.
Niko na Salah Junior. Salah Junior yako.
Yes, ongea, ongea.
So hii kenye ningependa kumwambia, tulikuwa huko lakini sikupata hiyo nafasi ya kuongea na yeye.
Ambia Salah kitu.
Nikaambiwa nirudi kwa Omosh. Kila kitu kenye nataka Omosh apige simu ni wanishughulikie.
SHA ilifanya kazi.
SHA haifanyi kazi.
Very good.
Kama shindano zenye walikuwa nataka ilikuwa 26,000. SHA unalipa 7,500 na isimamii hiyo kitu, utazungushwa uzungushwe uzungushwe, hautasaidika. Ya pili, hii serikali wakati Salah alinisaidia, niliambiwa moja tu wa serikali aliniambia niseme walinisaidia, lakini sikusaidi. Kwa nini? Nilikuja kwa clip nikatoa jina yao, lakini sikusaidika. Ningependa kuambia sio watu wote ni wabaya wenye wako kwa serikali. Ningependa kuambia at least wasaidiane na waseme ukweli.
Thank you so much.
Sisi wote tuko broad based.
Two term, two term.
Two term, 10 bila break.
Tuta mwana umesema shaifanya.